Sijasikia ninyi mko one term. Nataka mseme kutoka hapa Tawa hadi Kasongo ashtuke. Tawa harambee! Ruto, Kasongo, mumeamua aende asiende?
One term. One term. Aende.
Hebu nione mikono unaosema aende aende. Mimi nimewaletea salamu kutoka kule Western, na huko kutoka Kitale hadi Mbale tumeamua ni one term. Tumekuja Ukambani leo na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kwanza kuwashukuru watu wa Ukambani kusimama na yeye miaka hii yote, kushukuru magavana wenu akiwemo gavana wa Makueni rafiki yangu Mutula Junior, makofi kwake jamani, akiwemo gavana Wavinya Ndeti, mama wa nguvu, amesimama na Kalonzo huyo, akiwemo Malombe wa Kitui amesimama na Kalonzo, Seneta Maanzo, tukiwa na Seneta Wambua, Seneta Kavindu na wabunge wote wakiongozwa na Robert Mbui rafiki yangu. Leo tuko hapa kuambia watu wa Ukambani, tuko karibu kukamilisha safari. Tunahitaji muongeze kura hapa kwenu Makueni. Mko tayari? Sisi Western tuko kadi, Tawa mko kadi? Western tuko kadi, Makueni je? Makueni je? Hebu nione wanaosema tuko kadi, kadi, kadi. Mwisho sisi tumesema sote, mkiona hapa Kenya nzima iko hapa na Kalonzo Musyoka. Mimi kutoka Western tuko timu kubwa huko. Ndugu yangu Malala ameleta salamu, ndugu yangu Natembeya amenituma na salamu, ndugu yangu Edwin Sifuna na Osotsi wamenituma na salamu, ndugu yangu Caleb Amisi wametuma na salamu. Wamesema wote wako tayari tutembee pamoja. Mmetuunga mkono. Hapa tuko na Dr. Fred Matiang'i kutoka kule Kisii na Senator Onyonka. Kenya yote iko hapa. Hapa tuko na Jicho Pevu kutoka Pwani, Kenya yote iko hapa. Mumeona North Eastern wote wako hapa. Kutoka kule Mbeere, ndugu yangu Jedi Muturi yako hapa. Kwa hivyo tuko hapa kuomba jambo moja tu, mtupe huyu Kalonzo, twende tuunde serikali. Mko tayari? Wale hawajashika kura, kama una mtoto miaka 18, toa huyo mtoto aende achukue kura, tutembee na Kalonzo. Mko tayari jamani? Mwisho nataka nishukuru Mheshimiwa Kalonzo, jana nimekuona kule kwenye Citizen TV. Ujue Kalonzo sio tu wakili, ni senior counsel. Ameelimisha jamaa moja alisomea mambo ya mimea, yaani amesomea kitu inaitwa botany, anaitwa William Samoei Ruto. Huyu jamaa haelewi sheria bwana. Jana senior counsel ameelimisha William Ruto sheria, the law of succession, akimwambia when you talk about the Gachagua estate, Governor Gachagua died tested. When you talk about the Wamalwa estate, VP Wamalwa died intestate. Ukiambia mtu amesomea mimea kama Ruto mambo ya tested na intestate, anaona mazingaumbwe, haelewi bwana. Kwa hivyo amemwelimisha akamwambia wachana na familia ya Gachagua. Governor Gachagua left a will that was disputed according to the succession laws of Kenya. Amemwambia wachana na familia ya Wamalwa bwana. Wamalwa died intestate, kesi iko kotini distributing his estate. Wewe Ruto ni nani kuingia familia za watu? Aende asiende? Wewe badala ya kuingia familia za watu, deal na mambo ya SHA imekushinda, umeharibu mambo ya elimu, umeharibu mambo ya afya, umeharibu uchumi wetu. Aende asiende jamani? Mtakubali tutembee pamoja? Mtakubali tuunde serikali pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Asante.